Lakini yamekuja habari kwamba pale Singida kuna ushirika, wewe unatafuna tafuna. Do, nikajua leo nafasi upati. Nimekuteua uwe mkuu wa wilaya, lakini zimekuja habari kwamba umeanzisha ujamaa Singida mjini, lakini wewe ndio unajinufaisha, lakini ushahidi hakuna. Kwa hiyo nakupa, lakini nakuambia mambo mawili: heshima na tamaa havikae nyumba moja. Ndio maana umeniona nimekaa mpaka ukanipa ukatibu mkuu. Uliona nagusa hela zako za CCM. Ni hayo maneno. Nimemwachia makala makaribu ning'oke. Naambiwa unakula ushirika wa Singida. Sasa nakwambia nenda kawe mkuu wa wilaya. Heshima na tamaa havikae nyumba moja. Wewe uliponishika, uliponipa, hata ukiniuliza una shilingi ngapi sikuambii, sijui. Maana sijagusa ndio utang'oa. Mara ya pili kumuona Moses Nnauye ni vitani. Naitwa na Mavile nikaambiwa unakwenda vitani. Kufika Katoro ndio makao makuu ya division. Nimepangiwa kwenda 202 kwa Brigadia Kombe. Lakini mzee Nnauye aliponiona, alipoona jina langu, akamwambia mzee Msuguri kwamba huyu awe chini yangu anisaidie. Na bwana mkubwa ulitutembelea ukanyang'anya na gari. Ukaenda mbele mbele na maana nilikuwa kamisa na huyu ni mkubwa wa makamisa. Alikuja mstari wa mbele, akaja yeye na nyota nyingi, mimi nina mbili. Akaambiwa tafuta gari, akasema nitalipata, nikaitwa Makamba. Anakumbuka. Tulipofika kwa mzee Msuguri nikaambiwa utamsaidia Nnauye, lakini kazi ya kwanza nakupa na wewe Nnauye mtaimba nyimbo za Kiganda na mtacheza ngoma za Kiganda. Mimi na Jaka Mwambi na Tiba Marwayo. Anatuambia sasa mnafanyaje? Tukapelekwa sehemu inaitwa Bitiana. Kuna Kagabe group, nilimkuta Ditopile huko. Kaambia mwenzangu Ditopile, na wewe nikusemee tuingie kwenye kikundi amesema kipaji cha kuimba niache. Kwa kuwa hapa tuianza na kuimba, nitawaambia nyimbo za Moses alizojifunza vitani. Nyimbo hizi tatu. Wa kwanza aliuimba wakati askari wetu wanataka kuvuka pale Murongo kwenda Mbarara, lakini wapitie pale Murongo. Askari wanatakiwa wavuke kwa jahazi. Hii ngarawa hii nao wakagoma, akasema twende tukaimbe. Kufika aliimba wimbo. Na humu ndani nafurahi nimewaona vijana wako humu, akina mama ni wao. Usijui wako hapa, tukutana Uganda kule tunaimba. Wako humu. Wimbo wa kwanza aliimba, mama nia yetu moja, nia yetu moja wa Tanzania, kulinda mipaka, kulinda mipaka ya Tanzania. Mama toka baharini, toka baharini na juu ya hewa, hata nchi kavu, hata nchi kavu tunawangojea. Baba Nyerere wanao tunasonga mbele baba. Tulisonga pale, anaimba yeye, tukapita tukaenda mpaka Mbarara. Wimbo wa pili, majeshi yetu yamekamata eneo linaitwa Mitiana. Kiongozi wa eneo lile alikuwa yule aliyekuwa Kano Mndolo, alikuwa balozi wetu Ujerumani, ndio amekamata pale. Akaja mzee Paul Sozigwa. Nia ni kwamba serikali ingetangaziwa pale, maana Uganda imekuja kamatwa, haijakamatwa lakini umeme umekatwa. Mzee Paul Sozigwa alikuja pale na majenereta yake. Mzee Nnauye kwa kufurahi kuimba akamwambia mzee Msuguri, leo tunaimba zile nyimbo ulizotaka tuimbe. Akaimba wimbo wa kwanza, miti anayekula kula emisana nechiro alikumbiro nyingi chemba burira sibalojera nzera sibatendera mboze kitofubule muye tukereyo. Yani Mitiana inakuwa usiku na mchana, na baada ya muda itakuwa kama Kampala. Tukaenda kwa mzee Msuguri tukamwambia, sema mzee. Akasema tayari. Wimbo wa pili, watatu, serikali inakamatwa, imeshakamatwa, inaundwa, anameletwa Yusuf Lule, Akaniambia leo Yusuf ndio utaimba na mzee Msuguri yupo na tunaimba kwa Kiganda. Tukaimba. Awange tozaoza Profesa Lule Yusufu umuvuzi wa Uganda wana madala tozaoza ne Mwalimu Nyerere waffe ukusindikira jenere ununuzi UNLF tukikulisa. Awange tozaoza Profesa Lule Yusufu, yani tunampongeza Profesa Lule Yusufu. Halafu tunampongeza Mwalimu Nyerere kwa kuruhusu majeshi yake kuja Uganda. Halafu tunakipongeza chama cha UNLF. Kwa hiyo nakubaliana na wenzangu kwamba unaweza ukaandika historia, lakini kama hukuandika umeacha ndugu na marafiki wanaokujua vizuri wanaweza kuandika. Kwa hiyo huyo ndio Moses Nnauye, aliimba Tanzania na ameimba Uganda. Tuliachanaje kule Uganda? Zilikuja ndege za kivita pale Mtukula. Idi Amin alitangaza kwamba angefika pale saa 5 kupiga, lakini ikanyesha mvua. Tulipofika pale wakasema leo mradi imenyesha mvua hatutapigwa. Basi tumekaa kwenye hema. Baada ya dakika 5 zinakuja ndege. Kumbe mzee Nnauye miwani ikidondoka haoni. Kadondosha miwani, tunamuonyesha kwenye handaki haoni, amefanya kuburuzwa. Tulipotoka ndani ya handaki, namuona marehemu Ditopile, Mungu amrehemu. Ditopile amekung'utwa, baadaye ya kuja kumwambia mzee Nnauye ananiambia nisalimie. Nikamwambia ni si huyu hapa. Ditopile kakung'utwa, kakimbia ndani ya handaki, anatoka ana Moses Nnauye, baadaye kumwambia shikamoo, anaambia kasalimie. Basi akaniambia, ndugu yangu Yusuf, kuanzia leo tusiongozane, tutakuja kufa wote. Na kuomba nenda njia yako na mimi niende njia yangu, lakini leo nakukabidhi msururu wa watoto wangu. Akatia kwenye mfuko, ana karatasi imeandikwa na zile headed paper za CCM. Humo amewaorodhesha wakina Nape. Nikapokea. Akaniambia orodha kama hii nimekwisha mpa ndugu yako Abedi, na wewe nipe majina yako. Kaorodhesha wakina Januari. Ndio maana unawaona wanatoka jasho, maana niliwakabidhi toka siku hiyo kwamba nikifa angalia watoto, na mimi nikifa angalia watoto. Yametokea. Nakuja Dar es Salaam, mkuu wa mkoa ameugua. Usiku saa 8 anamwambia mama Mwate, muite Yusufu. Saa 8 usiku. Nafika pale ananiambia lala. Eti kile kitanda alicholala na mimi nilale. Naingia, anamwambia mama Mwate tufunike. Mimi nikakumbuka, nikamwambia la ilaha illallah. Naye akasema la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Akaniuliza, wewe mbona unianzia na la ilaha? Nikamwambia nakushukuru kwamba umeitika, sema mwenyewe. Akasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tukalala. Huyu sasa akasema namna gani hovyo? Mtu anauma mko la ilaha illallah. Twendeni hospitali. Mama Mwate. Tunainuka tunakwenda hospitali. Tunafika hospitali huko kwenye kale kagari, hawataki wale wanaomsukuma, ananitaka mimi. Wale waganga wakasema mbona huyu amerogwa na huyu? Maana anauliza Yusufu yuko wapi? Kwa hiyo na mimi nikaona huyu naona anaenda. Tunaburuza gari la ilaha la ilaha. Tunafika ndani anakata roho. Mtu wa kwanza kutokea ni yule daktari aliyekuwa wa mzee Mkapa. Akaniambia Moses kafa. Kwa hiyo kikaratasi cha wakina Januari kaenda nacho mbinguni, cha kwake nimebaki nacho. Huyo ndiye Moses Nnauye. Hivi ninavyosema ndivyo ilivyotokea. Watu walionishika mikono katika maisha yangu ni pamoja na yeye na mwingine yuko hapa, Mzee Mkapa, Mungu akurehemu, nenda salama, sisi tupo. Tuendelee kumwombea mwenzetu. Na washukuruni sana wote kwa kuja. Sisi ndio marafiki, sisi ndio ndugu wa Januari. Mwanangu ana kila huyu bwana. Huyu zawadi aliyopewa alipozaliwa, mtu wa kwanza kwenda kumuona ni huyu. Akapewa zawadi ya kagari kwa watoto. Sasa hivi anapanda ya uwaziri, lakini alianza kale kahivi. Alipewa na Moses. Kifa mimi, sianze na mimi. Sio kukimbia mahezangu, anza na Moses. Alikupa kagari. Hiyo gari unaopanda sasa umeipata juzi, lakini uliendeshwa na kale kagari. Watu wakauliza, ndiyo jana yanake ijawana. Na tunasikia Januari ana gari la watoto, kapewa na Moses Nnauye. Kielelezo cha kujua kwamba Moses amefanya kazi kubwa ya utamaduni pale Singida ni hotuba ya Charles Kileo. Anachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Alipofika hotuba yake ya kwanza ni Badongo, Mungu awarehemu wote. Anasema, Singida mmepata heshima kubwa ya utamaduni, sasa tafuteni heshima nyingine kwenye kilimo. Mimi nilipoambia una maoni gani, nikamwambia ameiambia nchi kwamba Moses amefanya kazi kubwa ya utamaduni katika mkoa wa Singida. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mzee Yusuf Makamba. Dakika nilikuwa sitazami kwa sababu ulikuwa unazungumza ni mazito kweli kweli. Dakika 10 zake basi zimetosha. Asante sana. Na hapa kwa hakika ndio tumefika mwisho wa mdahalo wetu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook.